Okay, karibuni sana katika Jodaka Standard TV. Leo ni siku nyingine tunaingia ili tuweze kupambana na kuambia habari breaking news zilizotokea. Ni samani sana kwa sababu watu kuwa online muda mwingi kwa sababu ya hapa na pale, ni matatizo ya kidunia. Tunaweza kusema tumerudi updating news itakuja tena kila siku na muda wowote pale zinapotokea. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabrico katika Jodaka Standard TV. Habari tulio nayo ni habari nao inafurahisha sana kwa wanasoka wapenda mpira wa miguu hapa Tanzania, Simba na Yanga na Azam na timu zote. Baada ya ligi kuu kuelekea kuisha leo, sasa tunaingia kusema habari ya Feisal Salum Toto pale ambapo ameuzwa rasmi Azam kwa milioni 270 ambazo ameenda Azam kutumikia klabu hiyo. Ni habari ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu kujua kwamba ni ipi timu inayomhitaji Feisal Toto, lakini baada ya Yanga kutoka kwenye fainali Algeria na kuingia Ikulu tarehe 5 mwezi huu mwaka huu katika Ikulu ya Tanzania mbele ya Samia Suluhu, Samia Suluhu akiwaomba kwamba masuala ya Feisal Toto yaishe. Unakumbuka kwamba au unajua kwamba sauti ya rais ndiyo sauti ya mwisho, kwa lazima Yanga wafanye haraka, lakini baada ya kusikia hivyo inawezekana kwamba yani walikubali na kusikia, na Yanga wamefanya rasmi na mtandaoni rasmi imetangaza Feisal Toto ni mchezaji rasmi wa Azam Sport Club. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndio Fabrico katika Jodaka Standard TV.